Karibuni katika mada hii, mahusiano yenye uhusiano, ambako Mungu wetu ametupatia fursa ya kuona uhusiano sahihi na unaoleta mahusiano sahihi ambao unajengwa katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona asipokuwa nao. Hii ni habari njema, inahitaji bidii kabisa kutafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ndani ya siku mbili zilizotangulia, juzi na jana, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya ujumbe unaosema mahusiano yenye uhusiano. Moja kabisa tuliangalia uasi wa mwanadamu katika hatua ya kilele cha ya kwanza kabisa, mtasari ya kwanza, kitabu cha Mwanzo 1 hadi 11, na tukijenga hoja katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 katika nchi ya Shinari, nchi ya tambarare, wakati wanadamu walipochagua kutosafiri na wakaamua kuleta kiburi chao katika maisha yao na wakaacha Mungu asitawanyike, na jinsi Mungu alivyoshuka kutazama ili aweze kuokoa. Na sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni jana, tuliweza kuona alivyoingilia kati yeye mwenyewe, na kwa kweli tukaona jambo hilo la pekee, ilikuwa ni tendo la neema, Mungu kuchafua usemi ule. Hatishiwi na ule umoja wa uovu wa wanadamu, hapana, isipokuwa matokeo yalikuwa ni mabaya dhidi ya mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alishuka amnyakue kutoka katika moto utakaomteketeza, na hiki ndicho ambacho Mungu alichokifanya ili waweze kupona, alihitaji awatoe pale. Na jana hiyo ndio tuliyoiangalia kwa makini kabisa, Mungu anayeshuka kuokoa. Na katika wakati wa huduma tulikuwa na sehemu ya kwanza ya somo ambalo tumekuwa nalo linalosema uhusiano, halafu tukamalizia vita ya Bwana. Mungu alimwambia Adamu, uko wapi? Katika ile Mwanzo 3 mstari wa 9. Sio kwamba hakujua yuko wapi, lakini alikuwa kwenye ajenda ya kumrejesha aweke uhusiano tena na Adamu, maana uhusiano umeharibika kwa sababu ya dhambi, na Mungu ndiye anayeshuka aweke uhusiano. Na hivyo ndivyo amekuwa akishughulika, na amefanya hivyo akisema, nifanyie patakatifu nikae katikati yenu, kwenye ile Kutoka sura 25 mstari wa 8 na wa 9. Kumbe lengo ilikuwa ni kuwasamehe. Tuliona katika Walawi sura ya 4 na ule mstari wa 20, ili waweze kusamehewa, fanya upatanisho waweze kusamehewa. Ndio maana ile hema anaita patakatifu, kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu na anakaa mahala palipo patakatifu. Tuliona Isaya 57 na ule mstari wa 15, yeye Mungu ni mtakatifu na anakaa mahala patakatifu, na hivyo anafanya hivyo ili aweze kusamehe. Katika Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 25, anafanya hivyo ili aweze kutusamehe. Kwa hiyo jukumu la kusamehe ndio jukumu la kuanzisha uhusiano. Kwa hiyo mpango mzima wa patakatifu upo ni kwa ajili ya kurejesha mahusiano. Lakini kusamehe huko tunakokuona ndio imekuwa inaitwa vita ya Bwana, ndio inaitwa vita ya Bwana. Na tuliangalia vizuri katika Samueli ya kwanza sura ya 25 na ule mstari wa 28, Abigaili wakati anamwambia Daudi ya kwamba la, usifanye hivyo Daudi, maana wewe bwana wangu unavipiga vita vya Bwana. Na alimfanya hivyo akimkumbusha kwenye mstari ule wa 26 na mstari wa 31, Daudi akakiri kabisa. Na sio mara ya kwanza, maana hata Daudi alipokutana na Goliath katika ile Samueli ya kwanza sura ya 17 na mstari wa 7, alisema wewe umenijia hiki na kile, lakini ninakuja kwa ajili ya vita ya Bwana, nakuja kupigana vita ya Bwana. Na vita ya Bwana sio juu ya damu na mwili na nyama. Hiyo sio vita ya Bwana kwa mujibu wa Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Vita yetu sio juu ya damu na nyama, hapana. Roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana yeye ni mwili tu. Katika ile Mwanzo sura ya 6, hii ni vita ya Bwana, ni ya kutaka kuleta uhusiano. Hatazimia, hatachoka, kwa sababu anataka kuleta uhusiano. Na ndiposa katika Mithali sura ya 23 na mstari wa 26 Biblia ikasema, mwanangu, nipe moyo wako na njia zako zipendezwe na macho yangu. Nipe moyo wako, maana moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Kwa hiyo ndio tulisoma Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 8 na wa 9, wa 9 na wa 10. Nani awezaye kujua? Ni Bwana tu ndiye anayeuchunguza. Ndio maana tukaangalia vizuri, hii ni vita ya Bwana. Tulisoma Zaburi ya 44 mstari wa 3. Hii vita ya Bwana sio ya upanga wala sio ya mkuki. Hii ni vita kati ya nuru na giza, ni kumfanya mwanadamu giza iondoke ndani yake na harudi akajibu lile swali, uko wapi? Uhusiano wa kweli ndio tu unaotokana na mwanadamu kurejea. Na hiyo ndiyo injili tuliyoiona wakati wa huduma kuu, wakati tunajifunza habari, ndiyo injili yenyewe. Maana tulisoma Marko 1 mstari wa 4, alihubiri injili toba iondolea ondoleo la dhambi. Tukaisogea tukakuja kuiona hiyo katika Luka 24 mstari wa 47, Yesu anasema mataifa yote yatahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Tukaona siku ya Pentekoste katika ile Matendo sura ya 2 mstari wa 38, tubuni nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Tukaenda Matendo sura ya 10 30 na 43, wakati anasema ondoleo la dhambi. Tukasoma pia Matendo sura ya 5 31, anasema wapate msamaha wa dhambi. Tukaingia Matendo 13 mstari wa 38, wapate msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi ndio inaondoa hiyo, na ndio vita ya Bwana, atupatie msamaha halafu tuweze kupata uhusiano. Sehemu ya pili jioni ya leo tunaenda kuona namna wewe na mimi tunaweza kusema ndio, ninakubali hii vita ya Bwana, nijiunge katika vita hiyo. Fumba macho tuweze kuomba katika sehemu hii ya pili. Baba yetu wa mbinguni, nena nasi tena, uhusiano, vita ya Bwana. Utubariki kila mmoja tukiwa hapa na wale wanaotufuata mbali katika mitandao ya kijamii, na yote yatakayonena, heshima na utukufu vikurudie wewe, katika jina la Yesu, amina. Jioni hii ya pekee, moja ambalo tuliachana nalo mchana, hii ni vita ya Bwana. Uhusiano ndio vita ya Bwana anayopambana nayo airejeshe, na sio ya damu na nyama. Na jioni hii, hii vita ambayo sio damu na nyama haina kitu kingine kinachoitwa kisasi. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 19, hebu soma msomaji. Vita ya Bwana haina kisasi. Haina kisasi. Sikiliza katika kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 19. Hebu soma hapo.
Anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
Anasema ndio, msijilipize kisasi, pisheni ghadhabu ya Mungu.
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
Imeandikwaje? Kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe.
mimi nitalipa, anena Bwana.
Yeye ndiye atakayelipa. Yaani wewe na mimi, la kwanza tuliona mchana, haihitajiki upanga, haihitajiki mkuki. Na hili halihitaji mwanadamu yeyote alipe kisasi. Kisasi ni cha kwake. Na utaiona pia kwa Walawi 19:18, usifanye kisasi bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Utaenda kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 35, kisasi ni cha Bwana. Na amezungumza siku zote, kisasi ni cha Bwana, usifanye kisasi, usifanye kisasi, ni cha Bwana. Na ndio maana Abigaili alimwambia yule Daudi, akamwambia kwamba hapana, usijilipizie kisasi, kisasi ni cha Bwana. Wanaopiga vita ya Bwana, kisasi kwao haitakuwepo. Nisikilizeni vizuri. Wapiganaji katika vita ya Bwana hawatakuwa na kisasi, kwa sababu kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Hakuna mwanadamu amewahi kulipiwa aseme nenda ufanye kisasi, hajapewa siku ya kisasi bado. Unakumbuka siku ile wakati Yesu ananukuu kwenye ile Injili ya Luka sura ya 4 na mstari wa 19, anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, akumalizia na siku ya kisasi. Unajua alikuwa ananukuu Isaya 61.
Na nanukuu Isaya 61 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nipate kuwahubiri maskini habari njema. Na ule mstari wa pili anasema sio tu kuwahubiri maskini habari njema, unamalizia na siku ya kisasi. Kwa hiyo wakati Yesu ananukuu, maana alikuwa anasoma Isaya 61 pale Nazareti siku ya Sabato, hakusema hiyo eneo inalobakia. Kwa nini? Kwa sababu sio muda wake. Maana siku ya kisasi ni wakati Yesu anapokuja mara ya pili, na sio sasa hivi. Kwa hiyo Yesu alipoinukuu aliishia tu kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ambayo ina maana ya kuweka huru watu kutoka dhambini, ndio maana yake Jubilei. Kwa hivyo wakati anazungumza mwaka wa Bwana uliokubalika, hakunukuu iliyokuwa inafuata kisasi cha Bwana. Kwa hiyo mwanadamu, kisasi sio chetu, ni cha nani? Kisasi sio chetu, ni cha nani? Cha Bwana. Sasa ikiwa ndivyo inavyofanyika, basi ni kitu gani kinatajwa hapo? Naomba usikilize vizuri katika sehemu hii ya pili ambayo wewe na mimi tumeitwa katika maisha haya. Nikueleze jambo hili ujue ya kwamba hicho ndicho tulichokabidhiwa wewe pamoja nami. Kama hatuwezi kuwa na kisasi, maana yake tutakuwa tunahusika katika ajenda ya Mungu. Tuko kwenye vita ya Bwana ambayo inakupatia wewe kuweka uhusiano. Katika kitabu kile cha Wakorinto ya pili, soma pamoja nami Wakorinto ya pili sura ya 5, halafu usome ule mstari wa 18 na mstari wa 19. Wakorinto ya pili sura ile ya 5 mstari wa 18 na mstari wa 19. Angalia ulichopewa wewe na nilichopewa mimi katika hii vita ya Bwana ya kuweka uhusiano ili watu wapate msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi. Hebu soma msomaji.
Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
Vyatokana na Mungu, ndiye aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kupitia kwa nani? Ametupatanisha sisi. Unifanyie patakatifu nipate kuwapatanisha, niwapatie msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi katika Yesu Kristo. Na msomaji,
naye alitupa huduma ya upatanisho.
na ametupatia huduma ya nini? Yaani unajua wewe pamoja na mimi kile tulichopewa kinaitwa huduma ya nini? Jambo la kwanza. La pili, msomaji, 19.
19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ametia ndani yetu neno la. Kwa hiyo mambo mangapi tumepewa? Moja. Mnakumbuka kusahau? Moja, huduma ya upatanisho. Mbili, neno la upatanisho. Tumepewa. Ukitoa huduma ni kwa ajenda ya uhusiano. Ukitoa neno ni kwa ajili ya upatanisho. Ndio maana Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Tumepewa neno la upatanisho, huduma ya upatanisho. Na ndio maana Paulo anaeleza juu ya jambo hilo, alichopewa na yeye ni hicho hicho. Katika kitabu kile cha Matendo. Sio Matendo. Nenda Warumi 15. Warumi sura ya 15 na mstari wa 16. Angalia anapoandikia Warumi kile alichoandika hapa. Warumi sura ya 15 na mstari wa 16. Ametupatia huduma ya upatanisho na ametupatia neno la upatanisho. Hebu soma msomaji.
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu na mataifa,
Niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya nini? Ya watu wa mataifa.
niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani.
Niifanyie injili ya Mungu kazi ya. Hivi mpo watu wa Kiseke? Hamjambo? Tuko pamoja? Hebu nyosha mikono yako juu. Niifanyie injili ya Kristo kazi ya upatanisho.
Ukuhani.
Kumbe ndio maana unasikia Petro anawaandikia Wapetro, watu wote anawaandikia, anasema sisi ni uzao wa kikuhani, watu wa miliki ya.
Unaona kwenye ile waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 9, sisi ni uzao wa kikuhani, wa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu aliyetuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo anasema Paulo, anasema nimeitwa mimi ili nimfanyie Kristo injili kazi ya ukuhani. Yaani Ukristo, mtu yeyote ambaye anaitwa Mkristo, kazi aliyopewa ni kazi ya nini? Ya ukuhani. Kwa hiyo anakurudisha kwenye Agano la Kale. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuwapatanisha watu na nani? Na Mungu. Ndio maana Paulo anapomalizia ile Wakorinto ya pili 5 mstari wa 20 anasema twawasihi kwa huruma zake Mungu, patanishweni na Mungu. Yaani Mkristo yeyote anafanya kazi ya ukuhani. Injili ni kazi ya ukuhani. Huwa ninaumia napoona mtu anakomaa kupeleka injili, lakini hawezi patana na mjomba, patani na shangazi, patani na baba, patani na mama, patani na mzazi, patani na mwenzi, lakini amekomaa anapeleka injili. Ya wapi? Ya wapi? Ha? Kwa sababu injili maana yake ni kazi ya ukuhani. Mkristo ni mpatanishi. Ameitwa kwa ajenda ya uhusiano, na hiyo ndiyo vita ya nani? Inaitwa vita ya nani? Ya Bwana. Sasa ngoja uone kitu cha pekee katika kitabu cha Mathayo. Fungua Mathayo sura ya 18. Tunaifahamu vizuri, aliposikia Mathayo 18 ziko hatua pale tatu, lakini mimi nitashiriki na hatua ya kwanza uone inavyoenda katika ajenda hii. Katika Mathayo sura ya 18 sura mstari wa 15 uone kile Yesu anachozungumza hapa. Angalia anachokisema, anasemaje?
15 nasema, na ndugu yako akikukosa,
Akikukosa
enenda ukamwonye,
nenda ukafanyeje? Ukamfanye nini? Ukamuonye. Ha? Malizia msomaji.
wewe na yeye peke yenu.
Ninyi wawili peke yenu.
Akikusikia
Akikusikia umempata.
umempata ndugu huyo.
Ndugu yako akikukosa. Nasikia watu wanasema akikukosea. Na hebu angalia vizuri wameandikaje hapo. Akikukosa ama akikukosea? Waweza tuangalie vizuri nini anachokieleza. Anasema nenda. Kwa nini anasema nenda na wewe peke yako tu uende? Angalia kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa kwanza. Kuna kitu anakieleza pale. Ndugu yako akikukosa nenda ukamwonye wewe peke yako, akikusikia umempata. Nini maana ya kusema amekusikia na amekupata? Wagalatia sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Ndugu zangu, mtu akigafrika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho rejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Ndiyo, kosa lolote ninyi mlio wa roho mrejezeni huyo mtu kwa roho ya nani? Ya upole. Akigafirika, ametumia neno kugafirika, huku Yesu ametumia neno akikukosa. Halafu Yesu akasema nenda
Onye,
umuonye. Huku kwenye Galatia nenda
rejeze, mrejeze,
umrejeze. Sasa tunaenda vizuri sasa. Kumuonya maana yake ni kufanyaje?
mrejeze.
Kumrejeza. Nenda uangalie Yakobo anaandika, maana Yakobo ndio kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kuandikwa. Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 18 na 19. Naomba usikilize vizuri hapa. Angalia kinachoandikwa pale. Hebu soma msomaji. Yakobo sura ya 5 mstari wa 18 na mstari wa 19. Uhusiano ni vita ya Bwana.
18.
Naam.
Akaomba tena,
Yakobo ngapi?
Yakobo 5:18. Akaomba tena 19 anasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli,
Soma mstari wa 19. Aha. Ndugu zangu, aha, amepotelea mbali na kweli.
kweli
Kwenye Mathayo Yesu alisema mtu akikufanyaje?
akikukosa
Ndugu akikukosa. Wagalatia akasema 6:1 akigafirika kwa neno lo.
lolote,
Kwenye Yakobo akasema mtu akifanyaje?
Mbali na kweli.
Akipotelea mbali na
Kweli. Kweli.
Mmesikia hiyo kitu? Na msomaji.
Na mtu mwingine akamrejeza.
Halafu mtu mwingine akamrejeza, akikusikia mwenye roho akamrejeze. Angalia anavyoeleza vile. Kwa hivyo kumkosa ni kugafirika, na kugafirika ama kukosa ni kupotelea mbali na kweli.
Kweli.
Malizia, anasemaje?
Kisha anasema, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi
Anayemrejeza mwenye dhambi
hata atoke katika njia ya upotevu,
atoke kwenye njia ya upotevu,
ataokoa roho na mauti, na kufunika wingi wa dhambi.
ataokoa ile roho kutoka kwenye mauti na kufunika wingi wa dhambi. Ile kufunika dhambi sio maana yake ameficha. Ni kama ile Isaya sura ya 6 mstari wa 7 akasema, tazama hili kaa limegusa kinywa chako na dhambi yako imeondolewa na uovu wako umefunikwa. Kufunikwa ni hilo neno lile lile la kusamehe, la kufanya upatanisho, reconciliation. Yani dhambi zake zimefunikwa, maana yake zimefanyiwa upatanisho, na hivyo amepata msamaha, na kwa lugha nyingine amepata uhusiano na Mungu. Kuna mtu ana mke wake hapa? Hebu njoo na mke wako. Njoo tusaidiane tu kwa kitu fulani. Njoo, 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 njoo hapa. Mke wako amesahau kwamba umekuja? Sawa, nimekubali. Ndugu yako akikukosa, nenda ukafanyeje? Kwa mujibu wa Yakobo, kumuonya ni kufanya nini? Kumrejeza. Unamrejeza wapi? Unamrejeza wapi? Unamrejeza wapi? Kwenye kweli. Maana amesema ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na nini, anarejezwa kwenye. Na mnakumbuka kwenye Yohana 14 mstari wa 6, Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na watu wanapopotea, wanapotanga mbali na kweli, wanarejeshwa kwa nani? Wanarejeshwa kwa Kristo ambaye ndiye kweli. Siku ile Pilato alipata shida kweli kweli. Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya ili watu waweze kuiona kweli. Alafu Pilato akasema kweli ni nini? Alafu Yesu hakujibu. Maana alijua anauliza maswali yaliyo na majibu yake. Kweli. Ngoja niwaache hao wazee kwanza. Mama, umesamehewa. Na huyu baba hapa, hebu nyie sogeni hapa kidogo. Mpiga kinanda umeoa? Njoo. Ninataka tu kueleza hiki ni nini kinachofanyika hapa tunapozungumzia uhusiano, ya kwamba hii ni vita ya Bwana na ni vizuri uweze kuelewa. Haina kisasi, haina nini, haina hicho kitu. Na nataka usikilize vizuri ni nini kinachozungumzwa hapa. Sasa anasema ndugu yako akikukosa, nenda pekee. Huyu mke wako akifanya zinaa amekukosa? Microphone. Microphone. Tunafanya, nataka tuelewe vizuri nini kinazungumzwa hapa.
Huyu tunafanya kielezo cha somo yani. Huyu mama akifanya zinaa ukafahamu amekukosa.
Ndio.
Amekukosaje? Wanaona tusipofanya vielezo hapa watu wanaweza wasijue. Amekukosa, si ndio? Aha. Kwa hiyo unafanyaje? Unaenda kumuonya?
Nitaenda nitamuona, nitazungumza naye
Ehe. Unamuonya ili iweje?
ili aache alichokifanya.
Aache anachokifanya.
Ndio.
Aha. Tulipokuwa tunasoma Mathayo 18:15, ndugu yako akikukosa nenda ukamuonye.
Ndio.
Akikusikia umempata nduguyo.
Ndio.
Tukasoma Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Ndugu yako akigafirika kwa neno lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejesheni mtu huyo katika upole.
Ndio. Ndio.
Tukaenda Yakobo sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Mtu wa kwenu akipotelea mbali na kweli mrejezeni.
Ndio.
Kwa hiyo kumuonya ni kurejeza. Kama ni kuonya ni kurejeza, kwa hiyo unamrejeza huyo wapi?
Kwa Bwana.
So umesema amekukosa wewe.
Nitamrejesha kwangu.
Eh?
Nitakuwa nimemrejesha kwangu.
Atakuwa umemrejesha kwako. Kwa hiyo wewe ndiye kweli. Mara tuende vizuri kidogo hapa, tunahitaji tufahamu. Ukimrejesha kwako kwa mujibu wa Biblia, wewe ndiye kweli. Utakuwa sahihi?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Aha. Naomba msikize vizuri kwa sababu ni jambo muhimu sana. Wewe ukienda kwa huyu mama umegundua ameanguka katika zinaa.
Ndio.
Kwani aliyesema usizini ni wewe au ni nani?
Ni Mungu.
Na akianguka kwenye zinaa na kukosea wewe.
Anamkosea Mungu.
Wakati najibu swali hapa haendi kanisani, nikamwambia hivi, mi nafikiri haji kwako. Kumbe haendi kanisani, kanisani anaenda kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wewe kesi yako ni nini? Sasa sikiliza, huyu mama akifanya zinaa, aliyesema usizini sio wewe. Unaitwa nani jina rafiki yangu?
Tumaini.
Tumaini. Tumaini hajawahi sema usizini. Yeye amejifunza Mungu amesema usifanye nini?
Usizini.
Na mke wako anaitwa nani?
Esther.
Esther. Esther na yeye amejifunza Mungu amemwambia Esther usifanye nini?
Usizini.
Usizini. Sasa ikiwa Esther tunafanya mfano amezini na huyu, wewe unaitwa nani? Eh? Hagai kabisa yule wa Biblia yule. Ehe. Sasa ikiwa Esther kwa mfano amezini na Hagai, huyu mume wake akafahamu, haendi kwa Esther amrejeze kwake, maana huyu sio kweli. Esther hajatanga mbali na yeye, ametanga mbali na kweli. Ah. Aha. Nasema pastor, unasemaje? Unajua ni kwa nini? Ukiona watu wana kisasi, huyu akiamua kuwa na kisasi na Hagai, Tumaini? Tumaini akiamua kuwa na kisasi na Hagai, maana yake amerudi kwenye mnara wa Babeli. You think more of you and less of Jesus. Yaani alichokifanya mama amefanya kwangu mimi ndimi mimi na sio kwa Yesu. Kwa hivyo hatutasalimiana na Hagai, maana amenitenda mimi dhambi. Na kama mimi ni kweli uko sahihi, na kama wewe sio kweli, ni nini unakifanya kama sio mnara wa Babeli? Ni mnara wa Babeli utakao unafanyika. Na hii kwa sababu hiyo anasema hivi, njoo fundi mitambo. Nafikiri haitafuata shida tu. Ikileta shida utachomoka haraka haraka. Njoo. Njoo hapa dada Esther hapa na mume wako hapo. Halafu huyu atavaa husika wa Jesus, Yesu mwenyewe. Ah, umetabasamu. Halafu Hagai simama hapa. Hapa njoo kabisa, sogea kabisa hapa. Na wewe sogea. Hapa, sogea. Huyu mfano ndio Kristo mwenyewe. Huyu Tulisoma ile Isaya, nakaa mahali patakatifu na mimi ni mtakatifu, ile Isaya 57 mstari wa 15. Na yeye aliyetubu ndio nitakakaa naye ili nizifufue mioyo ya waliotubu, nakaa na watu hao. Sasa hapa wako sawa wote, hakuna uasi uliofanyika, hakuna kukosa kufanyika, hakuna uovu uliofanyika. Kwa hiyo wako kwa nani? Kwa Yesu. Biblia inasema ikiwa ndugu akipotelea mbali na kweli, mfano tu Esther amepotelea mbali na nini? Na kweli. Na Hagai sasa. Sogea tu kidogo tu hapo. Huyu Tumaini, shika hapa mic. Tumaini anapokwenda kumrejeza, hebu nendo mrejeze sasa, nendo mrejeze, usizungumze chochote, lakini mshike kwamba basi amerejea. Amerejea kwa nani sasa hapo? Kwa Tumaini ama kwa Yesu? Ikiwa huyu atamkasirikia huyu mama, maana yake analipa kisasi. Amekosa kwenye vita ya Bwana, kwa sababu vita ya Bwana haiwezi lipa kisasi. Vita ya Bwana inasema hivi, watu wote waweze kupata msamaha. Kwa hiyo juhudi ya Tumaini kwa Esther ni juhudi ya kumfanya Esther arudi kwenye kweli. Tutakapofika kwenye upande wa malezi utaona hapo kwa nini wanalea watu watoto. Watoto wanalelewa katika miiko na mila za Kisukuma, za Kijita, za Kikerewe, za kinini, kana kwamba huko kuna kweli. Pumba tupu ndio iko kule. Maana makabila yetu hayana kweli. Kweli iko kwenye neno la nani? Ndio maana Biblia inasema enyi watoto, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana, ndio aliye kweli. Lakini kwa sababu siku huko yako huko mbele tutakuja kuiangalia. Kwa hivyo anaporudi huyu mama kwa mume wake, kwa maana ya kwamba ameacha tabia, maana lugha ya kusema akikusikia, Yesu anamaanisha akirejea, na kurejea inamaanisha ya kwamba ametubu, amepata ushindi wa dhambi ya zinaa. Akipata ushindi wa dhambi ya zinaa, amerudi kwa Yesu. Naomba usikize vizuri. Ndio maana kisasi hakiwezi kuwa kwa mwanadamu. Kwa nini anasema? Kwa sababu wakati Esther mfano alipoenda zinaa na Hagai, sio kwamba aliyekosewa ni huyu, sio huyu, huyu sio kweli. Maana alichosema usizini ni huyu ndiye aliyesema, sio huyu. Sasa wewe niwapatie mfano uweze kuelewa kile Biblia inachokieleza. Naomba msomaji na Biblia yako pale. Aha. Ala, mic ndio iko huko eh. Mpelekee microphone hapo. Hebu soma kwenye ile Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 9 uone kile Yusufu alichojibu wakati yule mama mke wa Potifa anakazana kwa ajili ya zinaa. Uone kile ambacho Yusufu alijibu. Hebu soma Mwanzo 39 na ule mstari wa 9. Anasemaje?
Na anasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe.
Kuliko mimi, Mkosa nani? Sio kwamba nitakuwa nimemkosa mume wako ambaye ni Potifa, amna. Yaani ni hivi mama, sikiliza. Zinaa itafanya nikose kweli. Ina maana kumbe Yusufu akilala na Potifa, hiyo dhambi ni juu ya nani? Dhidi ya nani hiyo dhambi?
Juu ya Mungu.
Nenda Waebrania, sorry, Mwanzo sura ya 20. Unajua watu wakikaa kimya nione mikono wangapi wananisikiliza. Na nataka uelewe vizuri kwa nini hii ni ajenda, hii ni vita ya Bwana. Na ukishindwa kwenye vita hii, hakuna popote utaenda. Ngoja uone kidogo kitakachozungumzwa. Hebu soma pamoja nami Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Asante, asante, asante. Soma mstari wa kwanza hadi wa 7.
Anasema
Hapa ni habari ya Ibrahimu na mke wake Sara katika nchi ya Gerari, kwa huyo mfalme ambaye alikuwepo. Soma usikie.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari,
Ndio. Nchi ya Gerari.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe,
Akamnena Sara mkewe, akamwambia huyu ni ndugu yangu, ni dada.
huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara
Huyu tuseme kwamba huyu ndio Abimeleki, huyu ndio nani? Halafu huyu ni Ibrahimu na nani?
na Sara
Sasa walipofika ile nchi wakasema, tukiwaambia unajua wakati huo umebaki mwaka mmoja yule mama awe mjamzito amzae Isaka. Na ndio mkongwe yule. Ndio maana watu wanasema oh, Isaka alinyonya maziwa ya mzee. Wapi? Wewe acha mzaa. Yeye ni mkongwe na hata hakuamini atakuwa mjamzito. Ibrahimu naye alikuwa hivyo hivyo. Lakini Mungu alipoumba akaumba upya mfumo wote wa uzazi, kaweka kila kitu. Uone mpaka wanapofika nchi ya ugenini, uzuri wa yule mama ukabaki pale pale. Haleluya. Ibrahimu akasema ehe, hapa wataniua na huyu mama watafanyaje?
tabeba.
Wewe umewahi kuvutiwa na mkongwe? Unasikiliza Mungu, unamsikia. Kwa hivyo wakasema, mama, ili nipone, naomba tukubaliane ajenda yetu ya kule nyuma. Sura ya 13 walifanya mzaa huo. Na wakasema sasa turudie ile sera yetu, wewe uwe dada, mimi niwe kaka. Kwa hiyo ndivyo walipofika kwa mfalme Gerari, wakaeleza sisi ni kaka na nani? Na dada. Soma msomaji.
Fungu la 3 anasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku,
Aha. Kwa hiyo Abimeleki akamchukua nani? Sogea kidogo hivi mama. Si wamesema ni dada na kaka. Abimeleki akamchukua Sara. Mungu akaja kwa Abimeleki usiku kwenye ndoto. Sikiliza sasa. Aha.
akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa,
Akamwambia Abimeleki, wewe umekuwa marehemu kwa sababu ya huyu mwanamke uliyechukua,
maana ni mkewe mtu.
ni mke wa mtu huyu. Hey. Mpaka mstari wa 7.
Fungu la 8 anasema, basi Abimeleki alikuwa kumkaribia
Soma vizuri rafiki yangu.
basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia,
Yaani Mungu aliingilia kati kabla hawajazini usiku ule.
akasema, "Ee Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
Akasema Abimeleki, Bwana, utaua taifa lenye haki hili?
Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Si huyu mama alisema huyu ni ndugu yangu?
Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu.
Naye alisema hivyo wote. Si waliniambia ni kaka na dada?
Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Kwa usafi wa mikono yangu nikafanyaje? Ndio maana nikamchukua Sara. Mungu akasemaje msomaji?
Fungu la 6 anasema, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi,
Aha. Mungu akamwambia katika ndoto Abimeleki, ninajua ulidanganywa na umefanya ukijua ni kaka na dada, ninajua.
ndipo nami nikakuzuia usitendee dhambi,
Ndio maana na mimi nikaingilia kati, usinitendee dhambi.
usinitendee dhambi.
Sasa sikiliza kidogo, nani anatendewa dhambi ya zinaa?
Mungu.
Nani alikuwa anaenda kutendewa dhambi ya zinaa? Ni Ibrahimu. Ni Ibrahimu. Naomba usikilize, moja wapo ya vita inayoendelea leo. Ukisikia mume wako ni mzinzi, ukisikia mke wako ni mzinzi, wewe unafura kama maziwa kwenye sufuria. Hivi ni kweli wewe ndio umetendewa zinaa kabisa? Yaani usipoelewa jambo hili utahangaika mno. Watu wanauana, wenye kujipiga bunduki wanajipiga risasi, wenye kupiga mapanga ni mapanga. Ukisema hawezi kunidhalilisha, amelala na mke wangu na ameumuka. Hajazini na wewe. Dhambi ya zinaa haikutendwa kwa Ibrahimu, ilikuwa itendwe kwa Mungu mwenyewe. Na Mungu anasema nimeingilia kati, nikuzuie Abimeleki, usinitende dhambi. Ndio maana nimeingilia kati baada ya kujua wewe umedanganyika, wamekudanganya. Nimeingilia kati, usitende dhambi. Kila dhambi mwanadamu anayoitenda kwa mwanadamu mwingine, sio wewe. Anayetendewa dhambi ni nani?
Mungu.
Na kama ukijua hivyo na mimi nikajua hivyo, hutakuwa na kisasi na uhasama. Naomba unisikize vizuri, kwa sababu tumepewa huduma ya upatanisho na neno la upatanisho. Na kwa sababu neno la upatanisho, dhambi zote zinazotendwa hazitendwi dhidi yako, zinatendwa dhidi ya Mungu. Wewe unaumia kitu gani?
Eti ameninenea vibaya, amenichafulia jina, amenisemea uongo, na umeshindwa kabisa kwa ajili ya upatanisho, mpaka unasema mimi nikifa kaburi langu asifike. He? Wewe he. Na umekomaa. Mungu anamwambia Abimeleki, ndio maana nimeingilia kati nikuzuie usinitende dhambi. Malizia mpaka wa 7 usikie.
Sema ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi.
Kwa hiyo nimekuzuia. Hivi unajua Mungu alichokifanya? Unajua usiku ule Mungu aliwaasi watu wa Gerari, kuanzia ikulu, mfalme mwenyewe akawa ameasiwa, mke wake akaasiwa, watoto wote vijana, watu wazima, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuzaa. Yani ile ilikuwa ni total lockdown. Unaisikiaga lockdown? Unafikiri ya uko peke yake? Yaani unajua wakati fulani unapoona mtu anafanya zinaa, eti anajitapa. Unajua Mungu anaweza ka lockdown tu. Hahitaji zipu. Aki lockdown ame lockdown. Kwa hiyo ndio maana akiachia unajiona bingwa. Muulize Abimeleki. Ali lockdown mfumo wote wa uzazi akaufreeze. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuwa mjamzito, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kutungisha mimba. Aka lockdown utawala mzima. Na kama kuna kitu, hebu malizia usikie, soma usikie. Soma usikie.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Ndio maana nimekuzuia usimguse. Sijakuacha ufanye hivyo. Nimekuzuia usimguse. Aha.
Fungu la 7.
La 7.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo.
Rudisha mke wa mtu kwake.
Maana yeye ni nabii.
Maana Ibrahimu ni nabii.
Naye atakuombea upate kuishi.
Ile jamaa aliyeongopa huyu ni dada, ndiye anakwenda kukuombea. Na Mungu ni wa ajabu sana. Lakini akamwambia, malizia mstari wa 7 unasemaje?
Na anasema naye atakuombea upate kuishi.
Atakuombea ili usife.
Bali usipomrudisha,
Usipomrudisha,
fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe, na watu wote ulionao.
wewe utakufa Watu wote ulionao. Sio tu utapoteza uwezo wa kuzaa na watu wako, ila utakufa. Alimwambia, sikiliza Abimeleki, umekuwa marehemu wewe. Yaani unajua ndugu zangu, utakapofika hapo utakuja kuelewa zinaa inakutoa kuwa hai, unakuwa marehemu, peleka mochwari. Na unajua watu wazinzi leo ndio wenye heshima zao. Uongo kweli? Eh? Jamani, hivi nasema uongo kweli? Eti wazinzi ndio wajanja, ndio wako nazo, ndio wanaopendwa wakishakula mishikaki. Mungu anamwambia Abimeleki, umekuwa mfu. Zinaa inakutoa kuwa hai, unaenda mochwari. Kwa hiyo Mungu anachoeleza, rudisha. Unajua Abimeleki aliamka alfajiri na mapema kabla jogoo hajawika. Watu walipoambiwa, kila mmoja akastuka kule nyumbani, hakuna kilichofanyika. Kuja kuambiwa tumeivamiwa, hali ni mbaya. Akaenda kwa Ibrahimu asubuhi na mapema, hizo aya zinazofuatilia hizo. Kaambia Ibrahimu, uliniona nini? Ulinionaje Ibrahimu mpaka ukaleta dhambi kubwa namna hii juu yangu? Hivi ulinionaje mimi Ibrahimu? Lakini mimi nataka uone tu jambo hili ya kwamba nimekuzuia Abimeleki usinitende dhambi. Kwa hiyo ndugu yako akikukosa, unapoenda Ibrahimu hakutendi wewe dhambi, anamtenda nani? Mungu. Hauendi umrejeshe kwako, unaenda umrejeshe kwa nani? Kwa Mungu pekee. Maana ndiye kweli. Na hivyo ndio maana anachokieleza. Na hauwezi kumrejesha maana yake, wewe lazima unatoa ofa ya msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema kwenye ile sala ya Bwana alipomaliza kuieleza kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 14 15, akasema kama Mungu atawasamehe dhambi zenu kama nanyi mkiwasamehe watu makosa yao, na Mungu hatawasamehe kama ninyi hamtawasamehe watu makosa yao. Nini anachokieleza?
Mungu anachokieleza ni nini? Kwenye Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka mstari wa 35 anaeleza kisa cha waliokuwa wanadaiwa mtu mmoja na deni. Alipokosa kulipa, bwana wake akamsamehe. Lakini alipotoka yeye akamkuta mwingine aliyekuwa anamdai, akamwambia nipe hela zangu wewe, leta. Akasema nisaidie, nipatie kidogo muda nifanye. Akasema hapana, akamshika yani akamburuza. Wale watu walipoona hivyo akaenda akamwambia yule bwana wake, unasikia yule mtu uliyemsamehe ile deni, unajua yeye ameenda ameng'ang'aniza mtu huko, amemshindilia, amemkamata. Na alafu Yesu akasema hivyo ndivyo itakavyokuwa kama hawawezi kusamehe watu dhambi, makosa na maovu yao, maana yake Mungu hatawasamehe. Usisahau ajenda ya msamaha ni ajenda ya uhusiano, na ajenda ya uhusiano ndiyo vita ya Bwana. Mtu yeyote asiyesamehe anajiondoa kwenye vita ya Bwana, kuweka mahusiano. Ana neno la upatanisho, ana huduma ya upatanisho, lakini hawezi kuachia. Na hiki ni hatari kubwa kweli kweli, ni hatari kubwa. Mtu akishindwa kusamehe amehana imani. Nenda kwenye ile Luka sura ya 17 alafu soma mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Kwa hiyo kusamehe pekee ndiko kunakomfanya mtu awe kwenye vita ya Bwana, na hiyo ndio tuliyopewa ili awape msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi, na ndiyo vita ya Bwana. Daudi alipokumbushwa akajua kumbe na kwenda kulipa kisasi, akaacha. Abigaili akamkumbusha, wewe Daudi haupigani vita juu ya damu na nyama, unapigana vita ya Bwana, na vita ya Bwana haitumii upanga na mkuki. Hii ni vita ya kuleta uhusiano na Mungu, na kwa sababu hiyo huwezi kwenda kuua Nabali na familia, utakuwa umefanya vita kwa damu na nyama. Kitabu kile cha Luka sura ya 17 ule mstari wa 3 hadi mstari ule wa 6. Hebu soma usikie.
Anasema jilindeni kama ndugu yako, jilindeni kama ndugu yako akikosa, mwonye, akitubu msamehe.
Anasema naam, aha, mwonye, akitubu samehe.
Fungu la 4.
Fungu la 4.
Na kama akikosa mara 7 katika siku moja, na kurudi kwako mara 7, akisema nimetubu, msamehe.
Katika siku moja akarudi kwako mara 7, aha, samehe.
Fungu la 5.
Fungu la 5.
Mitume wakamwambia Bwana,
Mitume wakamwambia Yesu, Bwana,
tuongezee imani.
hii biashara inahitaji imani. Yaani mitume anasema tu, wewe yaani unamaanisha kabisa nisamee? Hilo neno kuja kuliona huko baadaye. Yaani akija akaniomba msamaha eti nisamee, maana yake nilete uhusiano, niingie kwenye vita ya Bwana. Yaani hata kama ni mara 7 amekuja eti nisamee, wanafunzi wanasema niongezee, tuongezee imani. Hii biashara inahitaji imani. Sikiliza Yesu alivyojibu mstari wa 6.
Fungu la 6 anasema Bwana akasema,
Akasema, Yesu akawaambiaje?
kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Mungefanyaje? Ng'oka na wenyewe. Unajua Yesu anakisema hapo, wanafunzi wanasema imani yetu ni ndogo, kwa hivyo tuongezee. Kama ni kwenye kasufuria tunaleta ndoo sasa, utujazie imani kiwango cha ndoo. Kama ni ndogo kwenye ndoo, tunataka kwenye pipa, maana kusamehe inahitaji imani kama diaba. Tunaomba utupatie diaba ya imani, tujazie kabisa mpaka ifurike. Yesu anasema ha, ninyi mitume, imani sio kiwango, imani ni ubora. Yesu anasema ungelikuwa na imani kama punje ya haradali. Imani ni imani. Kama haiwezi kusamehe, usiseme imani ni ndogo, maana yake hakuna imani hapo, ni takataka. Na anachokieleza hapa ni kwamba mtu yeyote anayeamini, na msisahau asubuhi atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mtu yeyote ambaye anasema ninayo imani, kwake huyo hana wadui, kwa sababu imani inasamehe. Kama haiwezi kusamehe, Yesu anasema hauna imani. Maana imani hata kama ingekuwa ni kidogo kama punje ya haradali, kazi ya imani haizingatii kiwango. Imani ni ubora na sio kiwango. Na ndio maana Daudi alisamehe, na ndio maana Yesu akiwa msalabani, unaona anasamehe. Alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui wafanyalo nini, hawajui wafanyacho nini.
Yesu akiwa pale msalabani, Baba wasamehe maana wajui. Lakini hata Stefano kwenye ile Matendo sura ya 7 wakamkokota wakamtoa nje ya hekalu wakampiga kwa mawe. Kwenye ile sura ya 7 mstari wa 60, akiinua macho yake amepiga magoti na anapigwa mawe, akasema Baba usiwahesabie dhambi hii. Hivi watu wanaokupiga kwa mawe halafu ndio naomba Mungu, kama kuna dhambi ninaomba wasameni hii. Walikuwa nini wao? Walikuwa na nini hao watu? Walikuwa na nini? Biblia inasema Stefano alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Nisikize ndugu zangu wapendwa. Kwa nini Stefano anataka awasamee Mungu? Kwa sababu dhambi ya kumpiga sio dhidi yake, ni dhidi ya Mungu. Kwa nini Yesu alisema Baba wasamee maana wajui wayafanyayo? Kwa sababu Baba, mwana alikuja kumfunua Baba. Ndio aliyosema Baba, ile kazi ulionipa kuifanya nimeimaliza, nimewadhihirishia jina lako. Aliye naye mwana anaye Baba, anayemchukia mwana amemchukia na Baba. Kwa hivyo kitendo alichokuwa anafanyiwa yeye, alikuwa anafanyiwa Baba. Na hivyo ndio maana Stefano pia kupigwa mawe sio yeye hasa anayefanyiwa, maana aliyesema usiue ni Mungu, sio Stefano. Kwa hiyo Baba, kwa sababu anaivunja kweli yako, naomba wasamehe dhambi hii ya uuaji. Akisha kusema hivyo, pumzi yake ikatoka. Yaani sikiza ndugu zangu, Wakristo wakiwa hai wanaifanyia kazi ya ukuhani Injili. Hata wanapokufa wanafanya ukuhani. Nisikilizeni vizuri jioni ya leo. Ukisikia mtu anasema huyu ni bwanangu, alinitukana, sitaki hata kumuona nikiwa mgonjwa, sitaki hata hela yake, hata nikifa sitaki aje kwenye msiba, na anayesema hivyo ni Mkristo, huyo hakuwa Mkristo, huyo hajawahi kuwa mshiriki wa hii vita ya Bwana, huyo alikuwa ni mshirikina. Kwa sababu washiriki wanaoshiriki vita ya Bwana wakiwa hai ni wapatanishi. Hata hatua yao ya kuacha ulimwengu, wanauacha ulimwengu wakiwa na amani na watu wote. Sikiza ndugu zangu wapendwa, kabla hujalala kaburini, fanya bidii uwe na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hii ndio ushahidi ya kwamba ni mahusiano yenye uhusiano. Hautakuwa na uadui yeyote. Kila dhambi inayofanywa haifanywi dhidi yako wewe, inafanywa dhidi ya Yesu mwenyewe. Na ndio maana kwenye ile mfano wa kondoo na mbuzi akasema mstari wa 40, maana mlivyowatendea wao mlinitendea nani? Nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa na kiu mlininywesha, nalikuwa mgeni mlinikaribisha, nalikuwa mgonjwa kuja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia, nalikuwa hivi. Wakasema tulikuona wapi? Mbona hatujakuona? Sema mlivyowatendea hao mlinitendea mimi. Ule mstari wa 45 anasema kwa wale ambao ni mbuzi, kwa namna ambavyo hamkuwatendea hao mlishindwa kunitendea mimi. Lolote jema unalolitenda unamtendea Yesu. Lolote baya unalolitenda kwa mwanadamu linatendwa kwa Yesu. Hii ndiyo vita ya Bwana tuliyoitwa, na hii ndiyo vita ya kuleta uhusiano. Ukishajua dhambi yoyote, kosa lolote, matusi unayotukanwa, kunyanyaswa kokote, sio wewe unayetendewa, utakuwa salama na hautaacha, utalipa kisasi. Ukishindwa kwenda kumuona kwa ajili ya kumrejesha, maana yake una ajenda ya kulipa kisasi. Na pisheni, kisasi sio cha kwetu, kisasi ni cha Bwana. Ndivyo Paulo anawaandikia Warumi 12:19, wapendwa, jiepusheni na kisasi, nenda ukaonye, kamlete kwa yeye, mpeleke kwa ile kweli. Ukishindwa kufanya hivyo, umeshindwa kuvipiga vita vya Bwana. Kuhusiano ni vita ya Bwana. Awe ni mtoto wako, awe ni mama yako mzazi, awe ni binti yako, awe ni mjukuu wako, awe ni kiongozi wako, awe ni mwanadamu yeyote anayekufanyia mabaya, yani unavyoumia. Ndicho alichomwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Wakati Sauli analitesa kanisa, anawatesa waaminifu, alikuwa anamuudhi Yesu Kristo pekee. Ndicho anachomwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia, ulichokifanya kwa Habili umekifanya dhidi yangu, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Wewe Abimeleki umekuwa mfu, ndio maana nimeingilia kati ili Dhambi. Hakuna mwanadamu yeyote chini ya jua anayetendewa dhambi. Kila dhambi inatendwa dhidi ya Bwana. Unakataje tamaa? Unalipaje kisasi? Unashindwaje kwenda na kurejesha? Wakati unapompeleka unamrejesha kwa Kristo, sio kwako wewe, sio wewe uliyekosewa, amekosewa Mungu mwenyewe. Huyu mama nilikuwa natoa mfano wa zinaa na huyu sio huyu, huyu atamkasirikia huyu hapa ikiwa anafikiri huyu mama alimkosea yeye. Huyu sio kweli, hana kweli yoyote huyu ya kusema umenikosea. Zinaa, amri asema usizini, ameikuta, aliyeiweka ni Mungu, na huyu sio kweli. Kwa hiyo akitanga mbali huyu mama ametanga mbali na Kristo, na aliyetendewa dhambi ya zinaa ni Kristo, na hivyo yeye akienda ni kumrejesha kwa Kristo, tena kwa roho ya upole na unyenyekevu. Hii ndiyo gharama ambayo tumeitwa katika uhusiano, na yote yanayotufanya tusiyaone leo, na tunasema siwezi kumsamehe alichonifanyia, mpaka watu wanajua nitakuwa mjinga nikimsalimia, nitakuwa mjinga mimi nikienda kumsalimia, nitakuwa sijitambui nikimsamehe, nitakuwa sijielewi eti nikishikana mkono. Nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, ikiwa unavipiga vita vya Bwana utaipisha. Wewe una ajenda moja tu, apatane na Mwokozi wako. Vipige vita vya Bwana jioni ya leo. Uhusiano ni vita ya Bwana, haitumii mapanga wala bunduki. Hapana, haina kisasi. Hapana. Na siri yake ni hii, ni vita ya Bwana, haihitaji kisasi cha mwanadamu, wala hatukosewi sisi. Ukipigwa makofi sio wewe uliyeumizwa, ameumizwa Kristo. Ndio maana anaitwa mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Ameyachukua masikitiko yetu, yeye anayejua hali zetu. Jioni ya leo Pastor Barnaba atakuja. Je, una mtu ambaye hujapatana naye na unadhani una sababu ya dhati kabisa? Kuna mtu ambaye una uchungu moyoni mwako, ama una nia ya dhati ya kufanya upatanisho, lakini nguvu zinapungua unapotaka kufanya hivyo, unashangaa, unashindwa. Lakini umegundua, chukua hatua hiyo, ni vita ya Bwana na una hakika ya msaada wa Yesu Kristo. Usifanye mnara wa Babeli, usijifanyie jina, usitafute umaarufu wako kwamba yeye atajiona ni mwenye sifa, lakini unataka jina lake litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, na haliwezi kutukuzwa mpaka upishe. Jiondoe kwenye kisasi, chukua juhudi, nenda. Akikukosa nenda, amepotelea mbali na kweli, mrejeze, kwa sababu ukiwasamehe unathibitisha uko upande wa Yehova. Jioni ya leo unahitaji msaada wa kutoa msamaha maishani mwako mote, katika maudhi utakayokutana nayo, simama pale ulipo, na wale wanaotupata katika mitambo mbalimbali ya kijamii, pale kama nafasi inaruhusu simama, kama ni nyumbani simama pale ulipo, na hapa kanisani una shauku ya dhati. Huenda wako watu wa Mungu ambao wanahitaji uwezo wa Yesu, kuna hatua fulani wanahitaji kuichukua kuhusiana na hii vita ya Bwana, wanahitaji msaada huo wa pekee katika somo la jioni ya leo. Pengine ungetamani ufike hapa, njoo tu hapa. Kuna msaada fulani unaohitaji wewe, unaufahamu wewe mwenyewe katika muktadha huu, na unatamani Yesu akupatie nguvu uweze kuuchukua. Usije ukajuta siku ile, maana huenda usimpate kabisa. Una nafasi ya kufanya jioni ya leo, tembea tu uje hapa. Pastor Barnaba, tafadhali njoo hapa. Tembea, tembea tu, unahitaji msaada huo, uvipige vita vya Bwana kama Daudi, kama Stefano, kama Yesu Kristo. Tembea tu na Mungu wetu akubariki katika jina la Yesu, amina. Maiki, maiki, maiki tafadhali. Mungu atupatie uwezo wa kusamehe, wa kufanya uhusiano na Mungu. Ametupatia huduma ya upatanisho na neno la upatanisho.
Atusaidie kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Pastor, karibu.
Asante. Tunapoenda kwa magoti tuimbe wimbo namba 123, Yesu kwa imani. Yesu kwa imani na kitumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza hivi nitaweza kufuata. Kila mmoja aombe ombi la kimoyomoyo, dakika moja. Mwambie Yesu akuongezee imani. Mwambie Yesu akuongezee imani. Mwambie Yesu jioni ya leo akurudishie mahusiano yenye uhusiano. Mwambie Yesu jioni ya leo akukumbuke kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Ombea ndoa yako. Ombea familia yako. Ombea kanisa lako. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuze sana jioni ya leo.
Amen.
Tunaendelea kukutukuza na kukuinua kupitia mtumishi wako Mchungaji Paul Semba uliyemleta katika mtaa wa Kiseke ili kufundisha na kuelekeza mahusiano yenye uhusiano. Baba, tunasema jina lako litukuzwe.
Amen.
Jioni ya leo tusamehe mahali ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Mara nyingi tumetendewa na ndugu zetu, tukaona kama tumetendewa sisi, badala ya kuona walikutendea wewe. Mungu tuhurumie jioni ya leo kila mmoja wetu.
Amen.
Unapotuhurumia tuongezee imani.
Amen.
Maana hata wanafunzi wako walisema tuongezee imani.
Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa.
Amina.
Mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, tunamwombea Mchungaji Semba, endelea kumpatia afya njema, endelea kumtunza na kumlinda katika mikutano hii. Hakika Bwana umemleta kwa wakati na jina lako likatukuzwe.
Amen.
Tunaliombea kanisa lako katika ulimwengu mzima. Yesu utusaidie.
Amen.
Yesu tuongoze, tuishi na kutenda sawasawa na mapenzi yako na jina lako likatukuzwe.
Amen.
Jioni hii mtumishi wako ameeleza kila kitu, na kwa masikio yetu mawili kila mmoja amesikia. Baba, tunahitaji imani ionekane sasa katika maisha yetu.
Amen.
Na zaidi ya yote, jioni ya leo, wanaume na wanawake, vijana kwa wazee, tuliopiga magoti mbele zako, tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ili tuweze kufaa kuishi na kutenda sawasawa na mapenzi yako na jina lako likatukuzwe.
Amen.
Pamoja na hayo, Yesu ulisema tunapokuwa katika kusali tusipayuke na kusema maneno mengi, bali tusali hivi: Baba
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu,
tusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe deni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
na hata milele.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.